Tuangalie habari nyingine ambapo inaelezwa kwamba serikali ya Uganda imeongeza idadi ya wanajeshi wake katika wilaya ya Beni ambako juhudi za pamoja za jeshi la DRC FARDC zinaendelea kupambana na makundi ya waasi. Austeri Malivika ana taarifa kutoka Goma.
Huku juhudi za kupambana na makundi ya waasi zikiendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo jeshi la Uganda linashirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, serikali ya Uganda imeongeza wanajeshi zaidi kuendelea na mapambano na msako dhidi ya waasi. Idadi hiyo ya wanajeshi ambayo haijajulikana itahusika zaidi katika ulinzi wa barabara inayounganisha Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mujibu wa jeshi la Kongo. Hata hivyo, juhudi hizi zinazoonekana kuzaa matunda huku mashambulizi ya waasi kwa wananchi yakionekana kupungua katika maeneo ambayo wanajeshi wanafanya msako, huku wananchi wakipongeza hatua hizi.
Nia yetu watu wa Kongo ni ya kwamba waweze wakatuletea amani katika nchi yetu, na wakati tunaona hiyo jeshi na kuja kusapoti jeshi letu ya Kongo inatufurahisha sana.
Mimi ilikuwa furaha kwangu kwa sababu wakati adui wao wanaendelea kupigwa kwa hii muungano mbili, iliniletea furaha sana, na mimi na uhakika kama wakati watamaliza hao waadui ndarudia kunyumba yangu, angalia kama nyumba imefanana kama hii. Vraiment wakati ndarudia hapo itakuwa shukurani sana kwa sababu watakuwa wamenisaidia sana.
Mwezi Novemba mwaka jana, Uganda ilituma wanajeshi 2000 kusaidiana na jeshi la Kongo kupambana na waasi wanaosemekana ni wa ADF. Wanajeshi hao kwa pamoja wameomba wakazi wanaoishi kwenye mipaka ya mataifa hayo mawili kushirikiana na vyombo vya usalama ili kupata mafanikio zaidi katika mapambano haya. Kwa sasa kumekuwa mabadiliko makubwa katika operesheni za kijeshi tangu jeshi la Uganda UPDF liungane na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika msako wa waasi ambao serikali mbili zinasema ni wagaidi wanaopatikana katika milima ya Rwenzori wilayani Beni ambako walikuwa wakihusika na mashambulizi. Kwa sasa mashambulizi yamepungua katika wilaya ya Beni, mashambulizi yakiendelea upande wa Ituri ikiwa ni mkoa jirani na Kivu Kaskazini, lakini vile vile waasi wengine wakiwa wamekimbilia eneo la magharibi mwa wilaya ya Beni ambako operesheni za kijeshi zitaendelea hivi karibuni. Jeshi la Uganda UPDF limeongeza askari wake kuongeza wale wengine waliofika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Novemba iliyopita 2021 kuhakikisha kwamba barabara zenye kuunganisha Uganda na Kongo zinalindwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.